Hello everyone, my name is Joyce Ngeli. If you are new to my channel, kindly subscribe, share, comment and like my videos guys. Wakati huyu msichana alikuwa anasema hii, ilikaa ni kama ni mchezo ama hamkuelewa alikuwa anaongea kuhusu nini. Ijawapo hakusema nini kabisa ilikuwa inamsumbua ama nini ilikuwa inaleta shida kwa hiyo nyumba yenye alikuwa anafanyia kazi, lakini hamkuelewa ya kwamba huyu msichana alimaanisha jambo. And now as we talk now, huyu msichana alishakufa, alifanyiwa unyama. Sijui kama umeona hiyo video. Yaani msichana alifanyiwa unyama ingine yenye hata sijui. Once nishaikuwa hiyo kwa hiyo country Saudi Arabia, na mimi sijawahi kutana na, yani kuona tu Mwarabu mwenye anakaa kama anaweza fanya unyama kama hiyo ama anaweza fanyia mtu unyama kama hiyo. Sielewi, sijui Saudi ndio kubwa ama ndio sielewi. Okay, Wayahudi wako tofauti, but hii nayo ni serious sana. Hii nayo ni too much bwana. Huyu msichana amefanyiwa unyama mwingine mbaya sana guys. Nimeshtuka, nimeona hiyo video mpaka hata nikashindwa. Kichwa hana, miguu hana, sijui nini zimetolewa. Guys. Okay. Wale wako, unajua hatuwezi sema hatuwezi enda Saudi ama mtu hawezi enda kufanya Saudi ama huwezi sema ati siwezi ambia mtu usiende kufanya kazi guys. Siwezi. Ile kitu iko ni you be very careful. Kuwa careful. Ukisense something that inakaa ni danger, my friend, raise alarm kwa ule mtu mwenye unaona anaweza kusaidia. Raise alarm. Kama ni kwa agent wako, jaribu ufikirie venye unaweza saidika. Guys, huyu msichana amekufa kifo mbaya. Huyu msichana hakuwa ameenda ati hakuwa ameendea kifo, alikuwa ameenda kutafuta pesa, alikuwa ameenda kutafuta kufanya kazi ndio aweze kusaidia mtoto wake. Umeona huyu mtoto ni mtoto mdogo, mtoto ameachwa akiwa mdogo guys, mtoto hana mama, hataelewi what's going on guys. Very sad. Ni vibaya sana. Mazee, hii ni vibaya sana. Mimi siwezi furahia mtu akirudi nyumbani akiwa hayuko mzima ama kitu kama hiyo itendekee mtu guys. Inasemekana ni nyumba alikuwa na nini, alienda akafanya aka raise alarm, kuna shida fulani, akarudishwa kwa ofisi, then pale kwa ofisi wakaenda wakamforce wakamrudisha tena kwa ile nyumba. Guys, ukiona mahali ni pambaya kabisa, unaelewa kabisa si wewe uko na shida, ni boss wako ako na shida. Umesha notice hapa kuna shida na sitaweza kufanya, na umeshatoka umeenda umefika kwa ofisi, usijaribu kurudi tena nyuma, hata ifanyike, hata iwe, hata liwe aje, hata wapige nduru, usijaribu kurudi kwa hiyo nyumba guys. Waforce wakutafutie nyumba ingine guys. Afadhali tu raise tu kitu yenye hakuna, but usirudi tena kwa hiyo nyumba. Unaona huyu msichana venye alirudi kwa hiyo nyumba, nini ilifanyika guys? Mambo ilienda ikakuwa wazi, na yeye ni kama alikuwa anapembelezwa, inakaa ni kama inatulia hivyo hivyo, ndio mwisho ikakuwa venye ilikuwa. But guys, hiyo nayo ni unyama ya hali ya juu. Sijui huyo Mwarabu shida ilikuwa nini guys. Hata kama alitongoza, ni story na kutongoza msichana kukataa, ndio kumuua na kumfanyia vitu kama hizo guys. Alafu ama walimharibu hivi mwili ndio waseme juu aliwekelea that alipata accident. Guys, that video was very traumatizing. Very traumatizing. What? Tutafanya aje na ni shida inatupeleka huku guys. Ile kitu mimi naweza waomba ni tukue very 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 careful. Be very careful. Ukutana na yani unajua the first 3 months inafaa usome Mwarabu wako, uangalie Mwarabu akoaje. Hata yeye mwenyewe huwa anakusoma hizo miezi ya kwanza huwa anakusoma. Anaona uko rude, anaona unaweza fanya hii, hii ya uwezi, wewe unajielewa ama hujielewi. Hivyo na hivyo tu wenye huko tu ndio atakusoma. Mwarabu kwanza anakuanga mrefu sana kusoma mtu. Usitake akusome kwa vingine guys. Be very careful guys. Make sure unafanya ile kitu yenye imekupeleka hapo. Kama ni kazi umeenda kufanya, make sure ni kazi unafanya guys. Aki. Kwa advice yangu juu tukiona vitu kama hizi guys, asileti shangwe. Mtu kuletwa nyumbani akiwa maiti, amekatakatwa, yani amefanyiwa unyama, yani msichana tu mdogo guys. Msichana tu mdogo, imagine. Ameenda tu kutafuta kulea mtoto wake, kulea familia yake. Very serious guys.
Nimeona mbaya, nimeona hiyo video mimi nikaona mbaya tu guys. Mimi wenye hamjaona hiyo video, hebu kama una roho enda uone hiyo video, haikai vizuri, ni mbaya sana guys. So guys, be very careful. Wenye mko mnafanya kazi huko, chungeni sana, chungeni juu unajua kila mtu huwa unachunga maisha yako guys. Wakati kitu inakufanyikia huko, ifanyikie watu wa kwenu, ni wewe inakufanyikia, ni wewe inaumiza. Wewe ndio unapoteza, si watu wa kwenu wanapoteza. Usifanye kitu ufurahishe watu wa kwenu na wewe mwenyewe unateseka ama unaumia. Hapana, uvumilie tu kitu juu uitwe mzuri ama uitwe nani. Kama kitu imekuwa mbaya, wewe raise alarm, fikiria tu venye una hata sometimes hizi groups zinakuanga kwa WhatsApp huko za hao wasichana wa Gulf, sometimes huwa zinasaidianga. Join some groups, usikize na ujaribu kukua na akili ya kusikiza ile kitu yenye inaweza kusaidia. Unasikia kitu wao wanasemanga tu huko, ukipata shida, kama ni shida imekupata, kimbia kwa msikiti, the nearest msikiti, kimbia hapo, utaweza kusaidika. Unaweza pelekwa polisi ama upelekwe deportation kulingana na kesi yako. So guys, sometimes ukifika mahali unafanya kazi, hebu angalia ni kuna msikiti iko karibu hapo, kuna police station iko karibu hapo. Hizo vitu utachunguza tu polepole, utakuwa unajua tu polepole. Na hata kama hujui kitu inaweza fanyika na hata hujui mahali huko direction ya kupeleka police station ama hiyo msikiti ama hiyo deportation mahali iko, unaweza kuwa hujui, but kitu inaweza happen mazee, utoke hiyo nje ya gate na upate hata hiyo police station mahali iko. So guys, usione kitu inafanyika na uendelee kukaa tu, uendelee tu kuomba. Ni sawa tunaomba na tulikuwa tunaomba hata before tuende Gulf, na tulianza tunaombanga kila wakati. But usiseme hapo ati unakaa hapo kitu inafanyika unaomba. Huyo mwenye aliuliwa hakuwa anaomba. Alikuwa anaomba na ameomba na alipiga magoti na kila kitu. But omba ukijisaidia somehow. Unaomba ukitafuta unasaidika aje. Omba ukifikiri hii kitu unaona huyu mtu mazee, huyu mtu tutaweza kuishi, huyu mtu si atanifanyia hivi na hivi na hivi. Ukisense danger, jaribu uone venye utajisaidia. Usikae hapo uumie hapo utesekee hapo, mwisho uenda kuuliwa hapo maana. Ah, hiyo that is too much. Hiyo msichana wamemfanyia haki gai. Ai, Waarabu wengine hiyo hapana. Yaani unafanyia tu mtoto tu wa mtu tu hivyo, yani tu kabisa binadamu kama wewe unaua then unakatakata. Ah, hiyo ni too much bana. Nimeona hiyo video mpaka hata nikasikia kulia wazee, but let us be very careful tukiwa kwa hizi nyumba za Waarabu guys. Bye, see you later.